Once again, my beautiful people, mambo vipi? Karibu tena katika Rahibu Tech, sehemu pekee tunayozidi kuizungumzia teknolojia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, inayo kupata kuongeza maarifa na ujuzi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Karibu na asante sana. Kabla hatuja step in kujua leo nimekusogezea nini katika teknolojia, make sure una subscribe channel yangu na bonyeza alama ya kengele ili tuwe pamoja kila ninapo upload video zangu kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Karibu na asante sana. Mtu wangu wa nguvu bwana, leo nimeamua kusogezea hii hapa Galaxy Z Flip 4, simu nzuri kabisa hizi ambazo ni pre-order na be made na kampuni ya Samsung. Ni simu nzuri sana. I hope umekutana nayo popote au umesikia popote ikiwa inazungumziwa. Basi kama ulikuwa hujaielewa vizuri, nimeamua kutenga muda wangu na kupitia engo zote muhimu na kukuletea wewe katika lugha nyepesi ya Kiswahili. Na bila kupoteza time yako, nina go direct katika kukwambia engo nilizozipitia. Nimepitia katika display, nimeona iko fresh sana, performance yake iko vizuri sana. Na tukija katika storage ndo usiseme, pako poa kabisa. Na katika intelligence features ndo kabisa na kwenye kuko vizuri zaidi. Nikianza na display ina 6.7 FHD plus dynamic, iko vizuri sana, unaweza kuona ni screen kiasi gani iko vizuri. Na tukija katika engo nzima ya kamera, kuna kamera ya mbele ambayo nazungumzia selfie camera na real camera za nyuma ambayo ziko mbili na mbele iko moja, ambayo front camera ni 10 MP ambayo ni selfie, na za nyuma 12 MP ultra wide camera na 12 MP wide angle camera. Iko vizuri sana katika kupiga picha na sio ya kitoto, inapiga picha kweli kweli. Na intelligence features zipo, inaweza short suggestion, scan QR code, ina uwezo wa kufanya hivyo. Iko vizuri sana kikweli simu. Na tukija katika performance, battery capacity ni 3700 MHz na network ni 5G, inapandisha kuanzia 1 mpaka 5. Iko vizuri, ni wewe kuona unataka internet gani, hiyo ya kasi au mdogo mdogo. Sio hapo tu, hata tukija katika memory tuna 8GB RAM with 512GB internal storage na 8GB RAM with 256GB internal storage na 8GB RAM with 128GB internal storage. Unaweza kuona ni ukubwa kiasi gani wa storage hii simu iko nayo. Na kitu kingine cha kipekee nimekipenda ni katika operating system, ina Android ya 12 na audio yake ni stereo speaker, mziki mwanana ambao unausikiliza vizuri, unatoka sauti unaisikia for real. Sio hicho tu, pia ni water resistance, ina uwezo wa kwenda mpaka 1.5 mita kwenda chini, pia na ina uwezo wa kukaa ndani ya dakika 30. Ni simu nzuri kiukweli ambayo ukiweka pre-order I hope utaienjoy pale utakapokuwa nayo mkononi. Thanks for your time, na mbele na kuwekea short preview kuhusiana na hii simu. Make sure unaiwatch, unaongeza maarifa na ujuzi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Karibu na asante sana. Swahili in Tech.